Na BBC asubuhi hii. Mamilioni ya raia nchini Ghana wanapiga kura hii leo katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, huku upinzani mkali ukishuhudiwa kati ya rais wa sasa wa nchi hiyo Nana Akufo-Addo na mpinzani wake John Mahama.
Rais wa sasa Nana Akufo-Addo na mwenzake mpinzani wa karibu ambaye pia ashawahi kuwa rais wa Ghana ambaye ni John Dramani Mahama wa chama cha National Democratic Congress wanawania kiti hiki.
Raia wa Venezuela wanapiga kura katika uchaguzi mkuu wa bunge ambao unatajwa kukipa chama cha rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro udhibiti ndani ya bunge, huku vyama vingi vya upinzani vikisusia uchaguzi huo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi avunja rasmi muungano baina ya chama cha rais wa zamani wa taifa hilo Jose Kabila baada ya miaka miwili ya muungano. Lakini hatua hii imepokelewa vipi nchini DRC?
Tumejua kuwa Bwana Joseph Kabila naye anakuwa na mawazo nzuri juu ya Kongo na ataweza mupatia msaada Bwana Felix Tshisekedi nchi ende mbele.
Na rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amemtoa mwenyekiti wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais. Lakini kabla ya kuanza kuangazia taarifa hizi kwa kina, msikilizaji, nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee akusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shaka Skola, habari kuu asubuhi ya leo. Wakili wa Rais Trump Rudy Giuliani ameripotiwa kuwa hospitalini baada ya kupimwa na kupatikana ameambukizwa virusi vya korona. Anapokea matibabu katika hospitali ya chuo kikuu cha Georgetown huko Washington. Hapo awali Rais Trump alituma ujumbe kwenye mtandao wa Twitter kuwa Bwana Giuliani aliambukizwa kwa sababu amejitolea sana bila kuchoka kufunua kile alichokiita tena uchaguzi mbaya zaidi katika historia ya Marekani. Bobi Wine, mgombea wa upinzani wa urais nchini Uganda, ameambia BBC kuwa yeye na wafuasi wake walishambuliwa tena na polisi aliporudi kufanya kampeni huko Luuka alipokamatwa mwezi uliopita. Ameelezea kitendo cha polisi kama cha kinyama na akasema watu kadhaa wamejeruhiwa ikiwa ni pamoja na mwandani wake wa karibu.
I am taking my close friend and confidant
Ninampeleka rafiki yangu wa karibu sana hospitalini kwa sababu leo amepigwa na mtungi wa gesi ya kutoa machozi na akaumia sana. Sio hao wenzangu tu ambao ninafanya nao kazi, ila ni watu wengi wameathirika. Polisi na wanajeshi kwa mara nyingine wamezindua vifaa vyao wanavyotumia kuwajeruhi watu wengi na wengine wamefariki.
and killing others.
Bobi Wine pia amesema kwamba hatakubali Rais Yoweri Museveni kuingilia kati mchakato wa uchaguzi, lakini akasisitiza kuwa watatetea haki zao bila kuhusika na vurugu.
What we are prepared for to stand by the law and to stand and guard our life.
Tunachojiandaa ni kusimama kwa mujibu wa sheria na kutetea haki zetu.
We know that in fear Mr.
Hatuamini vurugu, tunadharau vurugu, kwa hivyo hatukusudii kuchukua silaha na kufanya vurugu.
Museveni is not intending to have a say election. Therefore, we are not intending to take up arms.
Washauri kutoka Uingereza na Jumuiya ya Ulaya wametoa tafsiri tofauti ya iwapo wanakaribia kukubali makubaliano ya biashara ya baada ya Brexit. Maafisa wa Jumuiya ya Ulaya wanasema wako karibu kumaliza moja ya vizuizi muhimu ambavyo ni makubaliano juu ya haki za uvuvi, lakini upande wa Uingereza umekataa hili. Na maelfu ya watu wamejiunga na sherehe ya mazishi ya rais wa zamani wa Uruguay Tabare Vazquez aliyefariki akiwa na umri wa miaka 80 baada ya kuugua saratani ya mapafu. Bwana Vazquez alikuwa daktari wa saratani pia ambaye alifanya kampeni bila kuchoka dhidi ya tasnia ya tumbaku wakati wa kipindi chake cha muhula miwili madarakani. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Leo hii mamilioni ya raia wa Ghana wanatarajia kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa taifa hilo wa mwaka 2020. Mvutano mkali unatajwa kuwa baina ya rais wa sasa Nana Akufo-Addo wa chama cha NPP na rais wa zamani John Mahama kutoka chama cha NDC. Hata hivyo, Rais Nana Akufo-Addo anakumbana na changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira kwa vijana, tofauti na alivyoahidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016, huku rais wa zamani John Mahama akikabiliwa na jinamizi la rushwa ambalo wengi wanasema lilimuondoa madarakani wakati akiwania muhula wa pili mwaka 2016. Ili kufahamu zaidi, awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo aliyeko nchini humo kufuatilia uchaguzi huo, na anaanza kwa kuelezea hali ilivyo kwa sasa.
Niko katika eneo la Kumasi ambalo ni katika mkoa wa Ashanti na ni mojawapo ya mikoa 16 ambayo imeweza kutengwa katika utawala wa taifa la Ghana, na ndilo eneo ambalo lina wapigaji kura wengi zaidi katika taifa hili ambao ni takriban wasajiliwa milioni 3 hivi. Na hali imekuwa shwari. Vigogo wawili wa siasa ambayo ni rais wa sasa ambaye ni Nana Akufo-Addo wa chama cha New Patriotic Party na mwenzake mpinzani wa karibu ambaye pia ashawahi kuwa rais wa Ghana ambaye ni John Dramani Mahama wa chama cha National Democratic Congress, wanawania kiti hiki.
Na pengine vituo vya kupiga kura vinatazamiwa kufunguliwa majira yapi mpaka majira yapi? Zawadi Mudibo.
Naam, kura zitaanza saa 1 za asubuhi na zitaenda hadi saa 11 za jioni ambazo ni saa za hapa Ghana. Na nikutajie tu kwamba Ghana iko masaa 3 nyuma ya eneo la Afrika Mashariki. Na pia ni kwamba kuna wasajili milioni 17 ambao wamehitimu kupiga kura katika kura za mwaka huu, na tunatarajia kwamba hali itakuwa ni shwari Ghana. Kama ambavyo baadhi ya wasikilizaji wetu wanajua ni kwamba ni taifa ambalo halijakuwa na historia ya vurugu katika kura. Na rais wa taifa hili hapo jana aliweza kutoa hotuba kwa umma na akasema kwamba kila mmoja ajitokeze apate kupiga kura, na maafisa wa polisi au jeshi la polisi wataweza kuhakikisha kwamba kila mtu anapata usalama katika shughuli hii, na yeyote ambaye atajaribu kuzua vurumai atakabiliwa vilivyo na mkono wa sheria.
Na tunaona Nana Akufo-Addo, rais wa sasa, na mpinzani wake mkuu John Mahama kama ulivyomtaja hapo awali, na yeye aliwahi pia kuongoza taifa hilo la Ghana kama rais, wakionekana ni wenye upinzani mkubwa kweli kweli. Unaona kuna uwezekano wa kura hii kaingia duru ya pili pengine?
Upo uwezekano kwamba kunaweza kukakuwa na duru ya pili ya kura iwapo maeneo ya Accra na eneo hilo la kati, mikoa hiyo miwili, hakutakuwepo na mshindi bayana. Hii ni kusema kwamba katika eneo zima au taifa zima vyama hivi tanzu ambavyo ni NDC na NPP bado vinashikilia uongozi katika mikoa tofauti tofauti, na hali hiyo haijabadilika. Lakini iwapo kutakuwa na utofauti wa ni nani atakayeshinda katika mkoa wa kati na mkoa wa Accra ambao ni mji mkuu wa taifa hili, basi huenda basi kukakuwa na ile duru ya pili, manake hakuna yeyote ambaye anaweza akasema kwamba yeye anatawala katika mikoa hii. Kila mmoja anatarajia, kila mmoja anaomba.
Ni mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo kama nilipozungumza naye hapo awali kutoka nchini Ghana. Raia wa Venezuela nao wanapiga kura katika uchaguzi wa bunge ambao unatajwa kumpa rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro udhibiti wa chombo pekee ambacho bado kinadhibitiwa na upinzani, huku vyama vingi vya upinzani vikisusia uchaguzi huo. Mgomo huo unaongozwa na kiongozi wa upinzani Juan Guaido ambaye amekuwa katika mapambano ya miaka miwili ya madaraka ya bwana Maduro. Wanamshutumu na serikali yake kwa kuingilia mchakato wa uchaguzi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameelezea uchaguzi huo kama udanganyifu na ujanja baada ya kupiga kura ya Rais Maduro, na uchaguzi huo unaashiria mwanzo wa enzi ya kupona kwa Venezuela.
Dije, llegó el día.
Siku imewadia, wakati umewadia. Tumekuwa na uvumilivu, busara ya kungojea saa hii, kungojea siku hii na kuachana na bunge hilo lenye balaa. Ninatoa wito kwa upinzani kuacha njia ya msimamo mkali na kuchukua faida ya kushindwa kwa Donald Trump kutoa ajenda ya uingiliaji wa Marekani. Kwa kusema kwa sauti moja, tunaitaka serikali mpya ya Marekani ya Joe Biden kuondoa vikwazo vyote. Kwa sauti moja, wacha tuwadai kuondolewa vikwazo vyote kwa jina la Venezuela.
Todas las sanciones.
Rais huyo wa Venezuela Nicolas Maduro akizungumza baada ya kupiga kura. Marekani na zaidi ya nchi nyingine 50 zinamtambua bwana Juan Guaido kama kiongozi halali wa Venezuela. Baada ya karibu miaka miwili ya kutumika pamoja katika serikali ya muungano, Rais Felix Tshisekedi ameamua kujitenga na chama cha rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila, ambao walikubali kutumika pamoja baada ya kupeana madaraka mwaka 2018. Tshisekedi amekosoa chama cha Kabila kumzuia kutumika vizuri na sasa anapanga kuunda serikali yake mpya na kuvunja bunge. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Être exhaustif dans cette énumération.
Ni baada ya wiki 3 ya mazungumzo na vyama vya kisiasa pia makundi kadhaa ya kijamii kuhusu hali ya siasa nchini na serikali yao ya pamoja walioundwa na Rais mstaafu Joseph Kabila. Ndio katika hotuba yake ya karibu dakika 30, Rais Tshisekedi aliamua kujitenga na muungano wa vyama vilivyomsapoti Rais mstaafu Joseph Kabila, akiukosoa kumzuia kuboresha maisha ya Wakongomani ijapo ndo ilikuwa kipaumbele yake. Sasa amepanga kuunda serikali mpya na kutafuta bunge lenye litamheshimu, kwani kwa sasa ni chama cha Kabila ndo kinatawala bungeni.
La majorité parlementaire acteur, conformément aux dispositions de l'article 78, alinéa 2 de la Constitution.
Kwa kuwa wingi wa bunge hili halina tena maana, nahitaji sasa kupata bunge jipya. Kwa hivyo nimeamua kuteua mtu ambaye kulingana na kipengele cha 78 cha katiba atakuwa na jukumu la kutambua wabunge ambao wanataka kujiunga nami ili tupate wingi wa wabunge, na tutaunda serikali mpya ambayo itaapishwa haraka ili nisaidie kutekeleza programu yangu ya miaka iliyobaki na tujibu matakwa ya raia.
Il sera chargé d'identifier une nouvelle coalition réunissant la majorité absolue des membres au sein de l'Assemblée nationale. C'est avec cette nouvelle coalition que le gouvernement qui sera mis en place au plus vite conduira son action du peuple.
Kisha hotuba hiyo ya Rais Felix Tshisekedi, mamia wanamemba wa chama chake yani UDPS waliingia mitaani kufanya kelele wakisema ya kwamba wameona sasa wokovu, na Rais Felix Tshisekedi aliwaahidi katika lugha nne za taifa kama ameanza kazi sasa.
Wandugu wapenzi, musimame, kazi ya nchi inaanza. Bampangi ya Luzolo beno telama kisalu mebanda bana betu batuigwe jukani.
Kwa mujibu wa shirika la raia nchini, Rais Felix Tshisekedi kweli ana haki ya kujitenga na muungano huu wa vyama vilivyomsapoti rais mstaafu, lakini lazima Kabila, ikiwa anataka mabadiliko nchini, asaidie Tshisekedi kuwashawishi wanabunge wa muungano huu. Jean-Claude Katende ni mwanamemba wa shirika la raia.
Na sisi tunashukuru ile kwa sababu inakuwa na hekima na inapatana tena na amri kubwa ya Kongo. Lakini tumejua kuwa Bwana Joseph Kabila naye anakuwa na mawazo nzuri juu ya Kongo na ataweza mupatia msaada Bwana Felix Tshisekedi hivi wao wote pamoja wapate kufanya hivi nchi ende mbele.
Rais Tshisekedi alishindwa kupata viti vingi katika bunge baada ya uchaguzi wa mwaka 2018 na alisaini makubaliano na rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila ambaye chama chake kilipata wanabunge wengi na kuunda serikali ya muungano.
Taarifa yake Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa inanifanya mimi nirejea hapa studioni. Kulia kwangu amefika mwenzangu.
Oh yes.
Yo, oh yes, kumbe hujaiacha David Nkya. Tunakwenda viwanjani, kipenga kinalia. Oh yes.
Oh yes. Asante sana Skola, na bila shaka hujambo msikilizaji. Tuanze na kuangazia matokeo ya michezo mbalimbali iliyopigwa siku ya kuamkia leo. Kwa ufupi kabisa, Yanga ya Tanzania ikaichapa Ruvu Shooting 2-1. Kwingineko England, West Bromwich Albion ikala goli 5-1 dhidi ya Crystal Palace, Sheffield 1 Crystal Palace, Leicester City 2, Tottenham Hotspur 2, Arsenal 0, Liverpool 4, Wolverhampton Wanderers 0. Matokeo mengine basi tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Wakati huo meneja wa Arsenal Mikel Arteta ameapa kupigana vilivyo licha ya kuwa na mwanzo mbaya kwa the Gunners kwenye zaidi ya miaka 45 kwenye ligi kuu soka England. Kikosi cha Arteta kilipata kichapo cha sita kwenye ligi ya Premier msimu huu kwa kunyukwa 2-0 dhidi ya Spurs ya Mourinho. Matokeo hayo yanaacha Arsenal katika nafasi ya 15 ikiwa na alama 13 tu katika mchezo 11. Baadhi ya mashabiki wa Arsenal wasio na uvumilivu Skola wameanza kubeba mabango ya Arteta out.
Yale yale.
Yale yale. Sasa sijui anamtaka nani ama waniajiri mimi nikafundisha soka.
Tafadhali.
Katika riadha, Kibiwott Kandie wa Kenya ameweka rekodi mpya ulimwengu ya nusu marathon baada ya kupata ushindi mzuri huko Valencia. Kandie ametumia dakika 57 na sekunde 32 kukamilisha maili 13.1. Mchezaji huyo mwenye miaka 24 alishinda kwa sekunde 5 zaidi dhidi ya Jacob Kiplimo wa Uganda.
Lakini Tanzania tumepambana kidogo.
Ronald, kwa kweli
Walau tumeingia kwenye ile nafasi ya wale 10.
nimeona watu wanajitahidi na labda siku za mbeleni huenda mambo yakawa tofauti zaidi.
Tuko vizuri, sema tu tofauti. Unajua huu mchezo wa mbio bwana, na uelewa vizuri. Yaani tofauti imekuwa ni zile tu dakika. Kwa sababu tumeona kidogo walau wameenda kwenye wengine sekunde, yeah.
Na hapo si sekunde, wengine wanapishana kwa sekunde 10 na ndio ushindi wenyewe huo.
Kwa ni kabisa.
Na hapo siwezi kubishana na wewe Skola kwa sababu wewe ni mfukuza upepo. Kwa ufupi, tetesi za soka, mkurugenzi wa Paris Saint-Germain Leonardo amesema klabu hiyo inapiga hatua wakati inapoendelea kutafuta mbinu za kumshikilia mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye miaka 21. Ni hayo tu michezoni, Skola.
Nikutakia asubuhi njema.
Mbappe ananifurahisha kwa sababu watu walijua pengine alivyotamba sana kwenye kombe la dunia, pengine baadaye tusingemuona. Unajua kuna watu wana tambo zao za msimu, lakini anatuonyesha kwamba alikuwa na kitu bado.
Ni miongoni mwa vijana ambao wanavutia vijana wengine kwa sababu wana kile kinachoitwa kujituma, na ndicho ambacho huenda kikaa kinampa nguvu siku hadi siku.
Shukrani.